Hapana, mimi ni best yako, si boyfriend wako anakonga Brayo wewe. Ah, wewe ni Brayo ndio boy wako.
Uongo boy mgani tena?
Wewe una
Boy mgani Ariki? Sijai kuwa na boyfriend mwingine.
Wewe msianze kuletana maneno hiyo mizo midomo zenu mbele yetu.
Sikiliza. Nyamazisheni mdomo zenu. Mimi sipendi ujinga kijana. Jibu swali. Unamjua huyo msichana? Eh.
Nikasema nikuje nitembea tembea hivi, lakini nimekuona nimefurahia.
Aha. Oh.
Mm.
Ah, mimi nimekuja hapa kutulia.
Eh,
Nimekuja kupumzika hapa kidogo.
okay.
Eh.
Si vibaya.
Aha.
Sasa kuna kitu nilikuwa nataka tuongelelee na tungeongea kwa nyumba juu kuna watoto.
Aha. Aha.
Sasa mi kuna kitu imefanya nishangae na sijui hiyo kitu utaichukulia aje.
Mm. Aha. Aha.
Nimepigiwa simu kutoka shule nikaambiwa Njeri ni mjamzito.
Mhm. He?
Mm.
Nini?
Eh, nimeambiwa hivyo.
Eh. Sijakuelewa bado.
Nimepigiwa simu kutoka shule na nikaambiwa msichana anaamka asubuhi ni kutapika tu nini nini. Sasa si akapelekwa hosi na shule, si ndio akapatikana ako na mimba.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio nataka hatungeongelelea hiyo maneno kwa watoto.
Mhm.
Sasa ndio nataka uniambie utaenda aje ama kutakuwa aje.
Sasa
Mm.
hey, unajua sasa hizi mambo
Mm.
mama anafaa ongeleshe bibi. Wewe hujui jua huyu mtoto ako na mimba. Wewe hujui jua ako na mimba.
Sasa hata wewe mambo zingine wanaume, kwa nini mnarudishanga mambo kwa wanawake? Mnataka tufanye nini? Mtoto ni wetu na wewe, tumemlea na wewe, si ati simuongeleshangi na si ati usikiangi nikiwaongelesha.
Basi mama si anafaa akae na mtoto wake ya msichana.
Mi huwa namuongelesha. Sasa mi sijui unataka nifanye nini. Sasa hiyo maneno ni yetu na wewe, tuyabebe vizuri. Sasa sijui unataka nifanye nini.
Sikiliza nikwambie.
Mhm.
Unajua
Mm.
kwa msichana wao ndio wanakuwa na siri wana mama.
Mm.
Kwa hiyo msichana wako angefaa angekuambia hii mambo ama mama yake, wao mama yake ungejua mapema hii mambo sasa.
Mhm. Mimi
Sasa hizi mambo sasa ya kupigiwa simu mambo mtoto ako na mimba. Halafu sasa hizo mambo itakuwa aje?
sasa mtoto ako shule. Mimi sasa ningefanya nini? Sasa hiyo ni kitu tukae chini tuelewane juu sasa mimi sijui unataka. Mtoto akiwa mzuri ni wa baba, akiwa mbaya ni wa mama. Sasa unataka nifanye nini mimi? Kenye nataka nifanye ni ya nini?
Mimi hapa hiyo mambo mimi sipendi. Mimi sipendi. Na kwani huyu mtoto leo ndio ameanza kuonekana kuna mimba?
Si ati hata sasa mimi nimepigiwa simu nikaambiwa ako na mimba na ni kama mimba ya miezi 2.
Leo
Juu hata ni kutapika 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 tu. Sasa mimi nifanye nini? Ama niseme nini?
ndio nakuuliza.
Mhm.
Kwani wewe hujawahi kuona huyu mtoto ako na mimba?
Si wamerudi shule juzi tu.
Ndio amerudi, lakini si ungejua mapema hata kama si wewe ndio unafaa ungejua mtoto ame.
Mimi sasa hiyo si kitu. Sasa mimi wanaume mnakuanga wazito sana. Sasa unanirudishia maneno ya sasa imekuwa ya shida yangu sasa.
Sasa unataka nifanye aje mimi sasa?
Sasa mimi ndio nifanye nini? Si mtoto akuje kwa nyumba sasa tukae na yeye sasa tujue shida yake.
Akuja kwa nyumba?
Ehe, tutafanya nini?
Yaani hata akote takataka huko akuje uniletea kwa nyumba?
Sasa tutafanya?
Aibu gani hiyo sasa? Hiyo ni aibu gani sasa?
Sasa tutafanya nini? Tutamtupa ama? Si mwenyewe tumpigie simu tumuulize mwenye maneno hiyo ni gani nani juu ashafukuzwa shule ako kwa nyumba. Ndio tujue mwenye hiyo maneno ni nani.
Mtoto ako kwa nyumba sasa hivi.
Ehe, ashakuja.
Umeongea na yeye?
Eh.
Amekwambia anajua mtu amempea mimba?
Eh, anajua mwenye mimba.
Anajua?
Mm.
Aha. Sasa mimi nataka tufanye hivi.
Mm. Mhm.
Mimi aibu sijawahi, yani sijawahi kubali mambo kama hayo. Hakuna mtoto wangu tangu watoto wangu wa sita huyo wa saba. Hakuna mtoto amewahi niletea aibu nyumbani kama huyo. Kwa hiyo mimi hata sasa hii, kwa hiyo nikiingia, yani niingie kwa nyumba nipate mtoto wangu ako na mimba, nione mtoto wangu akiwa na mimba. Hiyo ni aibu gani sasa?
Si kitu mzuri, hata mimi siwezi kubali kitu kama hiyo. Hiyo si kitu mzuri.
Hiyo si ni aibu mbaya sana.
Hiyo si kitu mzuri.
Sasa nataka nifanye hivi.
Mhm.
Huyo kijana tupeleka hatua kubwa sana.
Mhm.
Nataka huyu mtoto harudi alete huyo kijana hapa.
Mhm.
Alete wapi?
Mhm.
Alete nyumbani. Ama tuende aende atuonyeshe huyo kijana mwenye alimpatia mimba.
Juu hata mtoto mwenyewe ni unaona tu ni mwenye tu ako shule bado. Form 2 sasa mtoto ndio huyo.
Sikiliza nikwambie, mtoto ako form 2.
Mm.
Ndio huyu ako na mtoto ameshabebeshwa mimba. Sasa hii masomo itaendelea ama ni mimba ndio anang'ang'ana kung'ang'ana naye?
Sasa hiyo si kitu mzuri.
Masomo imeshasimama.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Sasa saa hii haiko shughuli za masomo, saa hii yako shughuli ya mimba.
Sasa ni yeye aseme, akuje aseme mwenye mimba ni nani. Sasa itabidi nimuendee, niende nimuite ndio atuambie mwenye mimba ni nani. Ndio mwenye mimba tujue venye tutachukulia hiyo hatua. Juu hiyo ni mtu saa hii anafaa hata afungwe. Ama achukue mzigo wake akalee. Juu si sisi atabebesha mizigo yake.
Mimi upuzi kama hiyo sijawahi kubali, siwezi kubali. Pengine huyo kijana achukue huyo msichana aende kwa hiyo kijana, asikae kwangu, asikae kwangu, asijaribu kukaa kwangu.
Mhm. Na sasa kijana akimkataa tutapeleka mtoto wapi? Tutatupa mtoto wapi?
Akimkataa aje?
Sasa unajua wanarukanga, anasema ni kama ati anasema si yeye.
Akimkataa aje?
Sasa akikataa tutafanya nini?
Wacha nikwambie, mimi ndio maana nimekuambia mimi siwezi kubali mambo ya ujinga kama hayo.
Mm. Mhm.
Siwezi kubali. Siwezi kubali mtoto wangu atembea tembea hapa akiwa na mia, nikiona akiwa na mimba, hiyo ni aibu mbaya sana. Siwezi kubali kabisa.
Na sasa akimkataa,
Amkatae aje? Anaweza yaani kukataa aje sasa?
una si anaweza sema mtu atatilie yeye peke yake alikuwa na yeye.
Anaweza kataa aje sasa?
Unajua wanaume ndio huwekelea.
A few moments later.
Ehe.
Nini?
Ingia, ingia.
Kwani ni nini mbaya?
Huyu ni mom. Huyu ni daddy.
Wewe kuja huku.
Ingia ndani, si unaitwa? Ingia.
Habari yako?
Salama.
Habari yako mama?
Jema.
Kwa nini umenileta kwa wazazi?
Si umeitwa?
Jana vipi?
Poa, poa.
Wanjeri ndio huyu?
Hmm?
Ndio huyu.
Akiniambia ameniambia ni yeye.
Si ndio boyfriend yangu?
Why?
Wewe mimi ni boyfriend yako?
Guys, sasa umeanza gani tena? Hakuna kitu umeambiwa, tena umeanza mambo ya kuruka.
Si mimi hapana, mimi.